Hello. Ndio Abdalla hapa. Kwamba niache kutembea na mkeo? Afadhali ndugu yangu umenipigia. Hebu mwambie mke wako bwana aniheshimu bwana.
This man.
Mpe maelekezo aache kutembea na mimi.
Mama.
Mwambie mke wako ndo aache kutembea na mimi. Sitaki kabisa kuzisikia hizi story tena. Mwisho leo akome kutembea na mimi. Mpe kwanza simu. Au weka loudspeaker, weka hata loudspeaker.
This man.
Unanisikia? Na kuheshimu, naomba acha kutembea na mimi. Usichukulie udhaifu huu unakuja unanilagai tunatembea. Ndugu yangu, koma kutembea na mimi. Sio siku hapa una, siku zimepita sio mbili tatu, umenipigia simu sio umenidanganya danganya nini, mara umefika nyumbani kwangu, mara sio ume... Ndugu yangu, ukitembea na mimi tena sitavumilia. Nimeshakuvumilia sana. Sasa wewe jimix, jichanganye uone kama Abdalla ni wa kutembea tembea naye ovyo tu. Uje tena unirubuni, unisuni tege tege tutembee wote. Ndugu yangu, ndugu yangu tutakuja kugombana. Mwenye mke unanisikia? Hebu mwambie mke wako bwana, kwani asiheshimu watu? Mtu ana mume anaanza kutembea na mimi ili iweje? Hivi kwa mfano mimi papo nimeamua niseme sasa naamua kuchukulia sheria, yaani niamue tusema sasa naamua kujikita kwenye ishu ya sheria, huyu anatoka kweli? Tuseme ubinadamu mimi nimeuweka pembeni. Tuseme kesho sawa, kanilagai, kaja nimetembea naye. Huyo nikimshtaki anachomoka huyo. Asema tu mwenyewe anachomoka.
This man.
Labda na wewe nikudumbukize kwenye hiyo kesi kwamba huyu anamshawishi mke wake kwamba atembee na mimi kwa sababu wamenichukulia mimi mdhaifu, si ndio? Wanakuja wananirubuni, mimi natembea na huyo mke wake, nyie mnatoka. Au usiseme kwamba najielewa sijielewi, nakwambia wewe, nakuuliza. Unachomoka hiyo kesi? Mimi nimeamua kushtaki kwamba bwana huyu mke wake huyu ameamua kunichukulia mimi mdhaifu, anakuja ananirubuni nini, natembea naye. Wewe unatoka? Sio mimi nakuchukuliaje, wewe ndo unanichukulieje? Unanipigia simu from nowhere, acha kutembea na mke wangu. Wewe mwambie mke wako bwana, asichukulie watu wengine sisi wapumbavu, aache kutembea na mimi bwana. Mimi mwenyewe wa samani tu. Yaani mnanipigia, nisikilize, mnanipigia mimi nina vitu kibao ndugu yangu, natakiwa nisaidie familia, nisaidie nini. Saa hizi tuna mambo mengi ya kufanya. Uje wapi? Uje wapi? We mwambie kama mke wako anaona ananiweza sana aje hapa. Alafu sasa anishawishi nitembee naye uone nitakachomfanya.
This man.
Yaani nikitembea naye nasema sitamuelewa. Wewe uje unanikuta wapi? Mimi saa hizi na kwanza hapa, nisikilize. Mimi najiandaa hapa naingia zangu Mwanza. Kuna semina ya mafundi. Sio mafundi wa kutembea na wake za watu, tuelewane basi. Mafundi ujenzi. Kutoka Magic Builders International kwa Tunza Beach pale. Ndo nakwambia sasa tarehe 8. Sasa jamani, sio kutoka Magic Builders ndo nitembee na mke wa, hebu nisikilize basi. Nisikilize mimi, nimekwambia kuna semina ya mafundi tarehe 8 Mwanza.
God have mercy upon us.
Mafundi wote wanakutana pale kupeana sio kutembea na wake za watu jamani, nimekwambia ni mafundi ujenzi, kampuni ya ujenzi ya vifaa vya ujenzi Magic Builders International. Ndugu yangu sijachanganyikiwa. Kwani wewe shida yako ni nini? Sio mimi niache kutembea, mwambie mke wako ndo aache kutembea na mimi. Jamani, naombeni msitembee na mimi, mimi pia ni wa thamani.
God have mercy upon us.
Kwa nini msitembee wenyewe? Mimi nitembee na, nimesema asitembee na mimi yeye, na kwa lolote nachukulia sheria nyingi.
Kumekucha, kumekucha.